Uinjilisti na umisioni kwa njia ya Roho Mtakatifu. Mwandishi Daniel Kesijo. Kanisa la Nyumbani, Home Church. Kitabu cha Uinjilisti na Umisioni kwa njia ya Roho Mtakatifu. Mwandishi Daniel Kesijo. Tusome ukurasa wa 352 hadi 358. Siku ya Sabato tukaenda nje ya lango la mji kando ya mto, mahali ambapo tulitarajia tungepata mahali pa kufanyia maombi. Tukaketi, tukaanza kuongea na baadhi ya wanawake waliokuwa wamekusanyika huko. Mmoja wa wale wanawake waliotusikiliza aliitwa Lidia, mfanya biashara wa nguo za zambarau, mwenyeji wa mji wa Thiatira, aliyekuwa mcha Mungu. Bwana akaufungua moyo wake akaupokea ujumbe wa Paulo. Basi alipokwisha kubatizwa yeye na watu wa nyumbani mwake, alitukaribisha nyumbani mwake akisema, kama mmeona kweli mimi nimemwamini Bwana, karibuni mkae nyumbani mwangu. Naye akatushawishi. Makanisa ya Asia wawasalimu. Akila na Priska wawasalimu sana katika Bwana, pamoja na kanisa lililoko ndani ya nyumba yao. Wasalimuni ndugu walioko Laodikia na Nimfa na kanisa lililo katika nyumba yake. Kila siku ndani ya hekalu na nyumbani mwao hawakuacha kufundisha na kuhubiri habari njema za Yesu kwamba ni Kristo. Baada ya kuzaliwa Kristo mwaka 54 hadi mwaka 305, wale maliki 10 walioteswa Ukristo wakati wa enzi ya Warumi walifikia kilele na waliokuwa wabaya. Wakati wa karne ya kwanza mpaka karne ya tatu, watawala wa Kirumi walitesa Ukristo mfululizo, lakini miongoni mwao kulikuwa na watawala 10 katili wa Kirumi ambayo walitesa Ukristo. Mbinu mbovu ya mateso ilikuwa katika namna ya kuua watu kwa maumivu katika njia nyingi zisizoweza kufikirika. Paulo akakaa muda wa miaka 2 mizima huko katika nyumba yake aliyekuwa ameipanga, ameikokodisha, akawakaribisha watu wote waliokuwa wakimwendea, akihubiri ufalme wa Mungu na kuyafundisha mambo ya Bwana Yesu Kristo kwa ujasiri mwingi, asikatazwe na mtu, bila kizuizi chochote. Katika nyumba tunayoishi, katika nyumba tunayopanga kokodisha, katika chumba kidogo tunachopanga, tuanze kuhubiri Injili mtu kwa mtu, nyumba kwa nyumba, jirani kwa jirani, vijiji kwa vijiji, visiwa kwa visiwa, miji kwa miji, wilaya kwa wilaya, mikoa kwa mikoa, nchi kwa nchi, mpaka mataifa yote kote ulimwenguni kama Paulo. Mungu awabariki.
Haruni lakini kuna Huri. Inataka kutuonyesha namna ambavyo tunaweza kufanya kazi kama timu, yaani ile huduma ya masaidiano. Mawe yale matatu ni nini? Kwamba A, neno la Mungu, maombi, kuhubiri Injili; mbili, Moto ni Roho Mtakatifu uliye chini ya sufuria. Sufuria ni maisha yetu. Ndani ya sufuria tunapika vyakula vya aina mbalimbali. Kwa hiyo muhimu sana kwanza mhubiri mwenyewe ajisafishe, ajioshe na kuondoa tabia za utu wa kale na hali mbalimbali kwenye maisha yake ambazo hazimpendezi Mungu. Sisi ni sufuria. Vyakula vyote vinapikwa kupitia sisi kwa ajili ya watu, na Mungu amefanya mpango huu kwa makusudi kabisa. Lakini mwandishi anataka kuona sasa, wewe ambaye uliye sufuria, nini unachopika kwa hawa watu? Je, ule utu wa kale umekwisha? Maana nyoka hawezi kuzaa samaki, atazaa nini? Nyoka. Chungu chako kikipika hila na watoto wako watakuwa na nini? Na hila. Sasa ndio maana anasema lazima tufikie kwenye viwango sisi wenyewe kwanza kujiosha kabla hatujaanza kuwalisha watu wengine, maana usiwalishe watu matango mwitu. Yesu asifiwe. Lakini mwandishi anaonyesha hicho chungu ambacho kimewekwa na mafiga matatu, maana pasipo mafiga matatu hakuna kazi inaenda. Kwenye hiyo michoro ya pembe tatu na hizo huduma ambazo tumeziona hapo, pasipo mashirikiano kazi haziendi. Anatumia kufundisha aina za mboga za majani, pia aina za miti ya matunda, namna ambavyo yalivyo. Chini kuna kitabu pale cha Biblia kimefunguliwa Kutoka 17 mstari wa 8 na 15, anasema Waamaleki wakaja na kuwashambulia Waisraeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, chagua baadhi ya watu wetu na waende kupigana na Waamaleki kesho. Nitasimama juu ya kilima nikiwa na fimbo ya Mungu mkononi mwangu. Kwa hiyo Yoshua akapigana na Waamaleki kama Musa alivyomwagiza. Nao Musa, Haruni na Huri wakapanda juu ya kilima. Ikawa wakati wote Musa alipokuwa amenyanyua mkono wake, Waisraeli walikuwa wameshinda. Lakini kila aliposhusha mikono yake, Waamaleki walishinda. Mikono ya Musa ilipochoka, wakachukua jiwe na kumpa alikalie Aroni na Huri, wakalishikilia mikono yao juu, mmoja upande huu na mwingine upande huu, wakaitegemeza mikono yake ikabaki imeinuliwa mpaka jua lilipozama. Kwa hiyo Yoshua akashinda jeshi la Waamaleki kwa upanga. Kisha Bwana akamwambia Musa, andika mambo haya katika kitabu ili yakumbukwe na ihakikishwe kwamba Yoshua amesikia, kwa sababu nitafuta kabisa kumbukumbu la Amaleki chini ya mbingu. Musa akajenga madhabahu na kuita Yehova Nisi, yani Bwana ni bendera yangu. Kwa hiyo kwenye masaidiano tunaona ni jinsi gani ambavyo tunaendelea kukaa kwenye moto huo huo. Timu ya uinjilisti ikiwepo na umisheni, timu ya maombi, timu ya kuwafundisha uongofu wapya wanaokuja kuokoka. Tayari sawasawa kwamba yale majukumu ilikuwa sisi kama wachungaji kuyabeba, wanayabeba watu wengine. Hivyo mikono yetu inainuliwa kuelekea kwenda juu pasipo kuchoka, kwa sababu hata Musa wakati mikono yake iliposhuka chini walipigwa na Waamaleki. Na ndio maana Huri aliweza na yule ndugu yake kumuinua Musa juu, kuonyesha tunamsaidia, kuonyesha masaidiano. Bwana Yesu asifiwe. Hali hii itafanya tuendelee kuwekwa kwenye mapambano, wala Mmaleki asiendelee kulidhoofisha kanisa, na kila Mmaleki atakayesimama mbele lazima aangamie, kwa sababu kuna watu pia wanayetusaidia. Yesu asifiwe sana. Using'ang'ane. Kule kwetu tunasema inafika mahali tunakuwa diwambile diwamba, kang'ang'ana tu, hataki masaidiano, anasema ni mimi tu, mwisho wake ni nini? Tumeona watu wa design hiyo leo, diwambile diwamba imefika mahali wamechoka, wamekuwa na umri wao tena hawawezi kusimama kuhubiri, kanisa linayumba, maana hakuna waliyepangwa kuchukua nafasi ile. Sasa hiyo ni ile mtu kung'ang'ania kwamba mtu mwingine hawezi, kumbe ni dhana tu ambayo mtu ameijenga kwenye ufahamu wake. Hebu twende tutengeneze timu ambazo zitatusaidia kuifanya kazi ya Mungu ili huduma ya Kristo iende. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Na 11, utaratibu wa kuhubiri injili mji fulani, katika Yoshua ile sura ya 6 1 mpaka 27, ukisoma kwa utaratibu utaona. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia mji wa Yeriko katika mkono wako na ufalme wake na mashujaa wake. Basi Yoshua mwana wa Nuni akawaita makuhani akawaambia, lichukueni sanduku la agano. Tena makuhani 7 waichukue tarumbeta 7 za pembe za kondoo. Waume Mbele ya sanduku la Bwana. Lakini Yoshua akamhifadhi Rahabu kahaba na watu wa nyumba ya baba yake na vitu vyote alivyokuwa navyo, naye akakaa kati ya Israeli hata leo, kwa sababu aliwafisha wale wajumbe aliyewatuma Yoshua ili wapeleleze katika mji wa Yeriko. Jina la Bwana libarikiwe. Ni muhimu sana pia kwenye mji fulani unapohitaji kwenda kupeleka huduma umpate mtu sahihi. Unajua kabisa anaweza akavumilia mikiki mikiki ya eneo lile na ngome zilizoko pale. Tumepeleka watu ambao walikuwa sio sahihi kwenye maeneo ya kazi, hawakuchukua hata miaka miwili wakarudi nyuma tena, na wakaviacha vituo hivyo mpaka leo havina nini? Havina watu. Lakini hawa hawa tunayowasema leo ndio wamekuwa ngome, labda mashehe, labda wachawi, labda waganga kwenye miji yao. Moto wa injili ukiwaka, wakichukuliwa na moto huo kule, wakageuzwa nia za mioyo yao. Hawa watu wanaweza kuchunga ile eneo kwa sababu wanalifahamu vizuri mazingira na hali halisi ya maeneo yale. Ndivyo tunajifunza habari hizi wakati wa Yoshua, kipindi ambacho anawatuma wapelelezi kwenye mji wa Yeriko. Biblia inasema kwa ajili ya itikadi ya dola, wao watu hao wale wapelelezi ilikuwa wauawe. Rahabu aliyekuwa mwenye sifa ya kuwa kahaba, tayari alipoona watu wale wameingia kwenye mji ule, yeye akawachukua akawaficha huko darini, akachukua uzi mwekundu akauweka kama alama kwenye dirisha lake, kuonyesha sasa tayari kwenye hali hiyo na hatua hiyo si kahaba tena, yeye amekwisha salenda. Maana ile damu au kile kitambaa chekundu kinaonyesha ukombozi kwenye nchi yake. Kwa hiyo maisha ya kikahaba yamekombolewa, nyumba ya baba yake imekombolewa, vitu alivyo navyo vimekombolewa. Rahabu alifaa pale Yeriko kusimama badala ya Yoshua. Hata hivi leo hivyo tukiwapata watu wa namna hiyo, tunao kuzani ya kwamba wachawi, warozi, washirikina, watu wa dini, tukihubiri hapo tunawaweka eneo lao na injili itapamba moto. Maana kila unapolisikia neno la Mungu likikaa kwa wingi mioyoni mwao, watu hao watakuwa wameponywa kutoka kwenye roho waliye naye. Sasa tunaweza tukamwita Rahabu si kahaba tena, maana uzi mwekundu unamaanisha ni ukombozi wa damu ya Yesu kwenye roho ya ukahaba, pamoja na nyumba ya baba yake, pamoja na mali walizo nazo. Hata Israeli wanapokuja Yeriko wakajua kabisa sasa mtu huyu anastahili kuwepo Yeriko. Hawakuzuru nyumba ya baba yake wala Rahabu mwenyewe wala na watu wa nyumbani mwake. Rahabu akaendelea kuwepo katika mji wa Yeriko. Haleluya, haleluya! Watu wajue habari njema, tupeleke huko majumbani, makanisa ya nyumbani yaendelee, uinjilisti wake moto. Wale ambao leo wamekuwa magwiji kwenye mji huu wanaitwa wazee wa mji, wakiokoka watatufaa kwenye huduma. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. 11:1 utasoma pale jinsi ya kufungua kanisa jipya sehemu fulani au sehemu ambazo hazijafikiwa na injili. Mbili, hali ya moyo wa mtu ni nini? Yoshua 6:1. Ukuta wa moyo wa mtu asiyeamini Yesu Kristo ni mkubwa, urefu, mpana, kimo kuliko ukuta wa Yeriko, kwa sababu ukuta wa moyo umejengwa na dhambi, chuki, elimu, mali, cheo, dini, giza, shetani, kuabudu sanamu, wasiwasi, ufahamu wa vitu mbalimbali. Tatu, mhubiri anapohubiri injili mahali popote na wakati wote asiogope wala asifadhaike, kwa sababu Mungu yuko pamoja naye. Kushika neno la Mungu. Nne, kuomba na kuamka. Tuombe Mungu kwa ajili ya kuvunja ukuta wa moyo mtu, kazi za shetani, ili kumpokea Yesu Kristo. Tano, nia moja, kusudi moja, ingawa watu wote walikuwa tofauti: elimu, afya, tabia, cheo, mawazo, malengo, mtazamo, umri, hali, lakini walikubali kutii neno la Mungu na kufanikiwa kuteka Yeriko. Yoshua, makuhani, watu wenye silaha. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nini tunataka kumaanisha kwenye eneo hili? Tunajifunza habari za moyo wa mtu asiyemwamini Yesu Kristo ni mkubwa sana kulikoni ya ukuta wa Yeriko. Na ukijifunza habari ya Yoshua kwenye hiyo Yoshua sura ya kwanza, unaona Yoshua alipoingia mji wa Yeriko pamoja na Israeli, Biblia inasema mji ule ulifungwa, hakuna mahali pa kutoka na wala hakuna mtu awaye yote kuingia kwenye mji ule, na mbele yao kuna ukuta umesimama. Nia yao watoke Yeriko waende kwenye mji wa jirani na Yeriko, yani mji wa Hai.
Inatuonyesha kwamba nini wametumia, mbinu gani ambazo Yoshua aliweza kufanikiwa kuangusha ule ukuta. Amesema watu hawa kwanza walikuwa na nia moja, bila ya kujali namna ambavyo wao walivyo, hali walizo navyo, afya, labda elimu au utajiri wa mtu aliye nao. Hivyo wakalitii neno la Mungu, wakafanikiwa kuuangusha ukuta wa Yeriko. Sasa unakuja huo ukuta ni nini maana yake? Ni sawasawa na watu walio kwenye miji ambayo tunafanyia huduma wasiyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Mioyo yao ni ukuta mkubwa sana, kwa sababu unaandamana na vitu mbalimbali wanavyovitegemea: utajiri, mali, elimu, vitu vinavyoongozana pamoja na wao. Hivyo wamekinai, mioyo yao imefanyika kuwa ukuta. Wanazuia ili injili isipenye, wanazuia ili kwamba Yesu asiingie kwenye moyo wao. Mwandishi anasema mioyo ya namna hiyo ni ukuta mkubwa kulikoni wa Yeriko. Lakini sote kwa pamoja tukiwa na nia moja, tukisimama vizuri, tukipatana, kila mmoja akijitathmini kwamba anataka kuvuka ng'ambo ya pili, asiangalie hali aliye naye, vile ambavyo alivyo, kimo au umri au mazingira anayoishi, aone kwamba hapa ndio wakati sasa wa kwenda kulitii neno la Mungu, kwa sababu tayari kuna ukuta unayezuia tusifanikiwe kwa ajili ya anga ambalo tunafanyia huduma, au kwamba ukuta huo ni nini sasa? Labda ukuta huo ni hali halisi ya mazingira ambayo tunafanyia huduma. Hivyo tukiungana pamoja kwa nia moja, tukitoa tofauti zetu, huyu ni Mpefa, huyu sijui ni FPCT, huyu ni MTAG, huyu ni AGT, huyu sijui ni nani, tukija tukianza kuomba pamoja kama Yoshua alivyokuwa anapanga makuhani, watu wa vita, watu wakasimama pamoja wakaomba. Biblia inasema ukuta uliyesimama mbele yao ukaanguka, ukatoa njia, wakapita mahali ambapo wanatarajia kwenda. Mpendwa katika Bwana, mioyo ya watu wasiyemwamini Mungu kwenye nchi wetu, kwenye taifa letu, kwenye mabara yote ni mkubwa kuliko ni ukuta wa Yeriko. Kwa maombi yako, huo ukuta wa mioyo ya watu wasiyemwamini Yesu Kristo unakwenda kuanguka. Watu hao wanaachwa huru, watakuja kwa Yesu, watafanyika wanafunzi wa Yesu na injili itaendelea kupamba moto. Kristo atatangazwa kwenye mioyo yao, ufalme utajengwa, kimaeneo tutapanuka, kiidadi tutaongezeka. Sifa na utukufu ni kwa Bwana. Haleluya! Naomba simama mahali ulipo sasa, tukaombe kwa ajili ya mioyo ya watu ambao imekuwa ukuta kuliko ya ukuta wa Yeriko. Wewe angusha hiyo ngome iliyo mbele na huo ukuta, twende tukamwone Bwana akijitukuza mwenyewe, utukufu wake ukaende na wewe kwenye maombi hayo. Yesu asifiwe! Yesu asifiwe! Hebu mtu mmoja tupe kakorasi kafupi sana ka kuabudu, tuingie kwenye wingu hilo, twende tukaangushe ukuta ulio mbele yetu kwa nia moja kabisa, kwa kuwa tumekaa hapa tunaonyesha upendo.
Ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Yes.
Wewe.
Paza sauti, sauti yako, ukuta unaweza kwenda kuanguka kabla hata hujaomba. Mpazie Mungu sauti.
Wewe, wewe, ni Mungu wetu. Wewe, wewe Bwana, ni Mungu wetu, ni Mungu unaweza, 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 unaweza Bwana. Oh, unajibu, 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 unajibu Bwana.
Nyosha mkono wako wa kuume juu, fuatana na maneno haya ukiri sasa. Sema, Bwana Yesu, tumekuja kwako tena mchana wa leo. Wewe ndio kimbilio letu, wewe ndiye tumaini letu. Ukisema Bwana umesema, tunasimama kinyume kila ukuta uliye mbele yetu, tunauamuru kuangusha kila ngome zilizosimama, tunaamuru kuzitawanya kwa damu ya mwana kondoo. Kilichosimama mbele ya huduma yangu kikaanguke sasa.